Maadili yanatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo, lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online pekee.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Al Fatah TV. Ni siku nyingine tena katika kipindi cha Polisi Wetu, na kipindi ambacho huwa tunazungumza na maafisa mbalimbali kutoka katika jeshi letu la polisi kwa ajili ya kujifunza na kutujuza mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakituzunguka katika jamii yetu. Na leo hapa studioni kwetu tumetembelewa na mgeni. Huyu ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kutoka kitengo cha makosa ya kimitandao na makao makuu ya polisi hapa Zanzibar, anaitwa Khalid Suleiman. Na mada yetu ya leo ni ukatili wa mitandaoni. Na uniniona hapa ninaongoza kipindi hiki naitwa Nuru Mangi. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Ndiyo, na kama nilivyosema kwamba mada yetu ya leo ni ukatili wa mitandaoni. Kwanza tunataka utujuze nini maana ya ukatili wa mitandaoni.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa hiyo tunaposema maana ya ukatili wa mtandaoni, tuna maana huu ni ukatili ambao unafanywa au kufanyika kwake kunatumika kwa teknolojia, yani vifaa vya teknoloji vinatumika kwa ajili ya kuweza kufanyika huu ukatili. Yani ufanyikaji wake unafanyika ndani ya kimtandao. Kwa mfano kama matusi. Matusi ndani ya mtandao yanafanyika au mtu anakatiliwa kwa kutumia mitandao. Kwa hiyo hiyo ni overview ya maana ya huo ukatili wa kimtandao. Kwa mfano ikiwemo lugha za matusi, kejeli, picha, inatokezea picha, mtu kuna picha yake ya faragha anapostiwa kwa ajili ya kuweza kutumiwa muktadha uliokuwa sio mzuri. Kwa maana yake ile yote tunaigeneralize katika ndio huo maana nini? Maana ya ukatili wa kimtandao.
Ni nini hasa kinasababisha ukatili wa mitandao?
Kuna visababishi vingi ambavyo vinapelekea mpaka watu waweze kukatiliwa au ule ukatili uweze kutokezea. Kwa mfano kisababishi cha kwanza, chuki za mapenzi. Kwa mfano inatokezea kuna mtu ana mpenzi wake previously, tunasema ex boyfriend au ex girlfriend. Kwa hiyo inatokezea katokezewa akapendwa na mtu mwingine. Kwa hiyo sasa yule mtu wa nyuma anatokezea, anaweza kumzihaki na kumkatili na kumtumia picha ambazo zilizokuwa zina maudhui tofauti. Kwa hiyo inatokezea kwa mfano nyuma, wakati wa mapenzi ya wale watu walikuwa yako vizuri, wanatumiana kama picha, wanatumiana kuna content tofauti tofauti. Ikija ikitokezea misunderstanding ya wawili hawa, ikaja ikatokezea mengine, maana yake sasa huu ukatili wa kimtandao unafanyaje?
Ndio unatendeka.
Unatokezea. Kwa mfano nyingine, tamaa. Kuna watu wanakuwa tu wanaambiwa, wanajitokeza watu ambao sio hawana maadili mazuri. Wanatokezea watu wanawaambia kwamba tuma picha zako nitakupa kiasi fulani. Baada ya kumtumia zile picha zake atampa kiasi fulani, ndio inapelekea sasa kwamba anamtumia picha, halafu mtu kwa sababu unakuwa sometime wanaonekana na umaskini na nini na vitu vingi ambavyo vinasababisha. Kwa hiyo kuna muktadha kama huo, kuna visababishi vingi tu. Vingine mfano guilt ya mtu tu kwamba inatokezea mimi napenda tu kwamba niweze kutuma picha zangu ambazo hazina maadili mazuri kuweka kwenye mitandao. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaweza wakazichukua zile content zako au video au whatever, wakaziweza kuziposti katika muktadha au katika maudhui yaliyokuwa sio mazuri. Kwa hivyo ni baadhi ya visababishi ambavyo vinapelekea huo ukatili wa kimtandao uweze kufanyaje, uweze kutokea.
Ni watu wa aina gani hasa ambao wanaathiriwa zaidi au ni watu wa rika gani wanaoathiriwa zaidi na hayo matukio ya kikatili katika mitandao?
Kwa takwimu za haraka haraka, manake ni wasichana na wanawake ndio watu ambao wanaathirika zaidi na huu ukatili. Kwa mfano kuna takwimu imetolewa mwaka jana 2023, yalikuwa makosa Makosa 18. Kati ya makosa 18, makosa 14 yakatokezea ya wasichana. Maanake nikisema wasichana maanake ni wanawake kuanzia miaka 18, ni vijana kuja chini.
Vijana.
Kwa hiyo maanake hawa katika rika hii ndio ambao wanaathirika zaidi. Na wanawake, tukisema wanawake maanake kuanzia 18 kujia juu. Na wavulana wapo wawili watatu, lakini almost ni rika la wanawake. Hata Mheshimiwa Nape kuna baraza moja alikuwa analifungua akawa anatoa ile. Unajua Mheshimiwa Nape ndo waziri wa mawasiliano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo maana yake yeye alikuwa anajua zile takwimu zilivyokuwa zinaenda. Kwa hiyo alitoa hiyo takwimu ya kwamba wanawake ndio waathirika zaidi wa hizi issue. Kwa sababu utakuta wanawake tukisema tukimweka mwanamke au msichana na mvulana, tukimweka msichana tunasema msichana ndo ana sehemu za siri, lakini mvulana tunaweza tukasema hana sehemu za siri. Kwa sababu gani? Kwamba ikitokezea akiwekwa msichana na mvulana, msichana akitoa kabisa zile nguo zake, msichana mdogo na mvulana mdogo, msichana akitoa zile nguo zake, manake sehemu yake ya siri haionekani, si ndo siri? Lakini mvulana akitoa nguo zake, manake vipi? Inaonekana iko wazi. Kwa hiyo tukisema sehemu za siri kwa lugha ya fasaha fasaha, mwanamke ndo ana sehemu za siri kuliko mwanamume, kwa maana kwamba kwa mantiki hiyo manake kwamba wasichana ambao wana zile sehemu za siri wanaathirika zaidi kuliko wavulana.
Kwa nini wasichana au wanawake wamekuwa wakiathirika zaidi kuliko wanaume?
Kwa sababu by nature iko hivyo kwamba wavulana sehemu zao za siri kidogo ziko open. Na tunasema kwamba ndio maana hata katika dini ya Kiislamu kwamba mwanaume sehemu zake, yani akiwa yuko uchi, manake kuanzia hapa mabegani mpaka chini ya mafuti. Lakini mwanamke uso mzima, kichwa mzima, mpaka wapi? Mpaka chini ya magoti. Kwa maana kwamba yeye ana value kubwa kuliko value ya mwanamume katika jamii. Yaani value ya mwanamke kutokana na muonekano, maumbile, unaona.
Ni kutokana na muonekano wake na maumbile.
Kwa hiyo manake watu ndio maana wanatumia ile value ya yule mwanamke ili waweze kufanyaje, kuweza kumzihaki katika hayo masuala ya ukatili wa mtandaoni.
Ni kwa kiasi gani vijana wamekuwa wakiathiriwa na mitandao?
Kwa kiasi vijana wamekuwa wanaathirika kimtandao kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu vijana ndio wanaoathirika, kwa sababu tunasema vijana ndio wanakuwa addicted katika mambo ya kimtandao. Maana yake wao ndio wanatumia zaidi, watumiaji wakubwa kuliko nani?
Watumiaji wakubwa.
Kuliko wazee. Maana yake inaweza ikafikia stage ya kwamba mtoto au kijana anamfundisha baba au mama au mlezi kuweza kutumia mtandao. Inawezekana yule mzee kipindi wa ujana wake, tunasema labda mfano mitandao ilikuwa haipo katika muktadha huo, tofauti na sasa. Kwa hiyo maana yake sasa hivi teknolojia imekuwa zaidi kuliko zamani.
Inakuwa zamani
Kwa hiyo maana yake sasa hivi utakuta vijana wa sasa wanaangukia katika hii rika ambayo tuliokuwa nayo ya kuweza kutumia. Ndio maana sasa hawa ndio waathirika wakubwa, kwa sababu wao ndio watumiaji wakubwa katika hizi masuala ya kimtandao.
wakubwa. Mtu anawezaje kujilinda na ukatili unaofanyika mitandaoni?
Kuna njia nyingi sana za kuweza kujilinda kama mtumiaji wa kimtandao. Kuna njia nyingi sana, kwa sababu matukio yanatokea kwa wale watumiaji wa mtandao. Na tukisema mtumiaji tu, sio lazima kwamba wewe unatumia hii simu. Inawezekana sasa kuna mtu kachukua simu kwa ajili ya kuteke picha, yule naye tunaweza tukamtema hizi mtumiaji. Kwa sababu gani? Kwamba zile content zako we zimo na umekubali, kwa mfano kama umekubali ziweze kuchukuliwa ziweze kuwekwa kwenye simu, manake na we matumizi ya ile simu na we ndani humo. Kwa hiyo kwa mfano mtu unatakiwa ukumbuke kila unachokipandisha ndani ya mtandao manake kinaweza kuwa shared na mtu mwingine, kwa maana kwamba mimi picha yangu au video yangu nimeichukua, nimechukuliwa, nikaipost katika social media au social platform yoyote, unatakiwa ujue hilo kwamba hii video inaweza kuwa shared na mtu mwingine, sikuna download, unaweza ukapakua. Kwa hiyo manake yeye sasa akishaipakua au akishaidownload ana uwezo wa kuishare, na tunasema any electronic device yoyote au storing device yoyote, hakuna kitu kinaitwa permanent delete, yani kwamba ndo nimefuta, kwamba ndo moja kwa moja nimefuta, hamna kitu kama hicho, isipokuwa is just a dustbin, kwamba kwenye chumba chako ndani umeweka dustbin pale, ukafagia. Baada ya kufagia ukazieka taka zako mule, si ndio? Tunasema akija mgeni anakiona chumba kiko vizuri tu, lakini wewe baada ya kuondoka mgeni, zile taka ambazo wewe kama unazihitaji kwa matumizi mengine unaweza ukazitoa mule ndani ya dustbin ukazifanyaje, ukazirejesha. Kwa hiyo ndo sawa sawa na nini? Sawa sawa na hizi storing device au tunasema electronic device, kwa mfano simu, laini, computer, external hard disk, whatever. Hizi manake ukiweka vitu vyako mule huwezi ukavifuta permanent. Kwa hivi kwa muonekano physical unaweza ukasema kwamba nimevifuta, lakini kuna mitambo ambayo inaweza kurejesha. Kwa hiyo na watu wanaweza, kuna software tofauti tofauti wanaweza kurecover. Kwa hiyo maana yake kwamba utambue kwamba kila unachokipandisha au unachokiposti kinaweza kuwa shared. Kwa hiyo what I mean kwamba choose unachotaka kukipandisha au unachotaka kukishare, kichague katika kina content gani, kina muktadha gani. Vile vile unatakiwa ukumbuke kuweka neno lako la siri katika simu yako. Yaani kwa maana kwamba tunasema neno la siri kwa maana kwamba wewe peke yako ndo mwenye kulijua hilo. Hata ikitokezea mistake, imepotea simu, si kuna kupotea simu, kuna kuibiwa, kuna kumwazima rafiki yako. Kwa hizi ni njia moja kati ya njia ambazo watu wanakuwa wanazitumia kwa ajili ya kuweza kuwakatili watu mtandaoni. Kwa mfano simu yako imepotea, haina password na mna taarifa zako za siri kama picha zako mwenyewe unazijua ulizozipiga na dokumenti zako, whatever, contact zako, hizo information, sensitive information, kila kitu. Manake sasa hivi hatunaga tena masuala ya makaratasi, tuna masuala sasa hivi ya simu. Kila kitu changu kimo ndani ya simu. Hata ukiniambia nipe cheti chako, nipe kitambulisho chako, mimi nakuweza na kutolea ndani ya simu. Kwa hiyo ikitokezea simu imepotea, mtu kama haina password, mtu unakuwa unampa urahisi wa kuweza kufanyaje, wa kuweza ku retrieve, kuzi access zile information zako na kuweza sasa kuzifanyia ule tunaoita sasa ule ukatili. Kwa mfano anaweza kuchukua picha akaiedit, akasema labda mfano huyu mtu fulani. Kwa hiyo na wewe sasa unamtafuta, ukimtafuta anakuambia ili picha kwanza anakutafuta wewe, ili picha zako nisiweze kuzipost, nitumie kiasi fulani tumalizane picha nifute. Na anaweza akakutumia kabisa ile picha kwamba picha yako hiyo moja umeiona. Sasa unakuwa unakuwa una muhma sasa tunasema kwamba inatokezea sasa unamtumia mfano 50,000, anakuambia nitumie shilingi 50,000 ili picha yako nisiweze kuifanyaje, kuiposti. Kwa hiyo unamtumia 50,000, inaenda hivyo hivyo, laki inaenda hivyo hivyo mpaka amount ambayo anasema kwamba sasa hivi nimefanya hivi. Kwa hiyo ndio maana tunashajiisha kwamba watu waweze kuweka neno la siri katika simu zao. Halafu kuna watu ambao wanakuwa wanatumia hizi smartphone lakini hawana uelewa mpana. Kwa mfano wanaweza tu wakaletewa link ambayo haieleweki. Kwa sisi ambao tunakuwa tunauelewa kidogo, ukituletea linki tutaweza kuchuja kwamba tunaweza kuzifilter zile linki. Je, hii ina virus, hii ina spam, hii ina vitu gani? Kwa hiyo kuna wale watu ambao wakiletewa, kwa mfano unaweza ukapata GB 50, kuna vilinki fulani vinasema unaweza kupata GB 50 au unaweza kupata kitu fulani unatumiwa. Ukiklik ile pale kuna kiutaalamu kuna vitu vinaitwa Trojan like a virus, kwamba wale wanatumwa, wanatengenezwa kwa ajili ya kwenda kwenye mfumo wa mtu.
Kwa ajili ya kuingia kwenye simu yako.
Wao wanakuja wana capture information. Kwa mfano wewe unatumia NMB mobile ndani ya simu yako.
Kwa hiyo ukishatumia NMB Mobile akatumwa Trojan kwa kupitia ile linki sasa. Kwa hiyo una kliki, yeye ana capture pap, wakati unapoweka kwa mfano unapoweka neno la siri, ana capture chap, afu ana send kwa yule mtu ambaye alotengeneza ile program.
Neno la siri
Wakati unaweka nini amount, kila kitu ana capture. Kwa hiyo maana yake sasa mtu unaweza ukaja ukakuta akaunti yako ina accessiwa na mtu mwingine bila wewe mwenyewe kujua, kwa sababu ya zile linki ambazo zimetokezewa.
bila wewe
Kwa hiyo kuna njia nyingi tu tofauti tofauti za jinsi gani tuweze kujilinda na haya masuala ya ukatili wa kimtandao. Lakini isitoshe, ukiwa unaona hizi zote hizi njia mimi siwezi kuziepuka, basi ni njia moja ambayo ilikuwa rahisi sana. Acha kabisa kuweza kufanyaje, kuweza kuposti ambazo picha unaziona kwamba hizi zinaweza zikaja zikaniletea shida, au kuweza kuinstall au kuweza kuweka picha ndani ya simu yako ambazo hazina muktadha uliokuwa mzuri. Kwa hiyo ukiona kwamba mimi haya yote yamenishinda, basi acha, kwa sababu tukisema by default uweze kusema usitumie simu kwa sasa hivi, kwa dunia ya sasa inakuwa ngumu. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya njia ambazo tunaweza tukazitumia tukajilinda na ukatili wa kimtandao.
haitawezekana. Tukirudi nyuma kidogo, inawezekana dawati ambalo linahusiana na masuala ya makosa ya kimtandao linaweza likamchukulia mtu hatua ambaye amejidhalilisha mwenyewe kwa kutuma labda picha ambazo sio nzuri au picha ambazo zinaashiria udhalilishaji wa mitandao.
Ndio. Ndio. Sawa sawa, ndiyo inawezekana, kwa sababu kwamba wewe sheria itakuwa imeeleza kwamba hauruhusiwi kutokana na maadili ya nchi, kutokana na maadili ya sehemu, kwamba hairuhusiwi kutuma kitu fulani. Na ndio maana hata ukiona sasa hivi Tanzania wameziblock hizi nani za pornographies, si ndio? Mpaka utumie maswala mengine wameziblock na mambo mengi, kwa maana kwamba tayari by default kwamba hii nchi hairuhusu hivi vitu.
VPN na nini?
Kwa hiyo ikitokezea sio mtu kafanya, umejifanyia wewe mwenyewe, unaweza ukawa liable katika swala hili, kwa sababu tunasema ikifika stage ya kwamba jamii inalalamika, sasa haigeuki tena kuwa jamii, inageuka serikali. Kwa maana yake sasa serikali wanakushtaki wewe badala ya kwamba wewe ujishtaki wewe mwenyewe. Serikali sasa ndio inakufanyaje?
Nakushtaki.
Inakushtaki. Kwa hiyo hata unaweza ukajifanyia wewe mwenyewe, si ndio maana, si ndio sawa sana kwamba mtu katokezea kajizuru kajiua, sawa, hatuwezi tukamshtaki kwa sababu ndio tayari kashajiua, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo tayari sasa tunaweza tukamshtaki, tunaweza ukamshtaki.
Umezungumzia swala la neno la siri, nywila ama password kwa watu wengi wanalifahamu.
Yeah.
Kuna umuhimu wowote labda wa mtu kutumia neno la siri kugumu au kubadilisha mara kwa mara ili kujikinga na masuala ya ukatili, na inawezekana pia?
Ndio. Yeah. Ndio, kuna umuhimu mkubwa sana wa kubadilisha au kuweka neno la siri au nywila. Umuhimu wake ukoje? Kwanza katika muktadha wa kuweza kujiweka wewe safe katika nani yako, kwamba ikitokezea simu yako imeibiwa, wewe uweze kufanyaje, mtu asiweze ku access information zako. Umuhimu wa pili, simu yako hii tunasema hii ni personal device ya mtu mmoja. Hivi tujiulize, kwa nini wazungu wametengeneza hizi simu katika muktadha ambao muonekano wake ni mdogo? Wasingetengeneza simu kubwa kama hivi, kama inavyoonekana hivi. Maana yake kwamba hii simu, kwa kila simu ni ya mtu mmoja. Kwa hiyo humu kutakuwa kuna sensitive information zako, kwamba kuna taarifa zako nyingi sana ambazo unaziinstall humu. Kwa hiyo ili asitokezee mtu kuweza kuzi access hizi information zako wewe, ndio uweze kuweka hilo neno la siri. Ndio maana hata hizi account utaambiwa uweke username and password, kwa sababu ya kwamba hii ni end to end. Tukisema manake ni wewe mtumiaji, sawa eh? Labda kama kuna mtu ambaye unamtumia na yeye. Maanake sasa lakini na mpokeaji.
Wewe mtumiaji na mpokeaji.
Lakini sasa katika simu maanake hii ni yako wewe mwenyewe binafsi, na ikiwezekana hata shemegi nyumbani, maanake hatakiwi kuijua siri yako, yani password yako. Kwa sababu gani? Inaweza binadamu, inawezekana ikatokezea kuna siku mkafanyaje, mkagombana, mkakwaruzana.
Mkakwaruzana.
Kwa hiyo ikaja ikawa kuna muktadha wa kuweza hii simu ikaja ikawa ndio njia ya kuweza kuharibu baadhi ya mambo. Kwa hiyo ndio maana inapendekezwa hii neno la siri alijue mtu yeye mwenyewe, kwamba hakuna mtu mwingine ambayo anajua.
Kitengo cha makosa ya kimtandao kinamsaidiaje mtu au watu wanaokutana na shida ya ukatili wa mitandao?
Asante, swali zuri sana na nilikuwa nalitegemea swali kama hili linaweza kutokezea. Kitengo chetu cha cyber cha makao makuu, hii by general tumeweka kama ni cyber forensic, kwamba kuna uchunguzi ambao unakuwa unafanyika kwa sababu kuna makosa ya kimtandao yanatokezea. Kwa hiyo katika kuwasaidia watu waliopatwa na shida kama hii, kwa mfano katika njia moja kama hii ya kuweza kutoa elimu. Kwa hiyo maanake tunasema tukitoa elimu watu wanaweza kupata kufanyaje, kuelewa. Kwa hiyo wakielewa, maanake kwamba anaweza akakimake ndani ya mind yake kwamba kuna siku nilikisikia hichi kitu kwamba hichi nisifanye hivi. Kwa hiyo hii ni njia moja ya kuweza mtu kumfanyaje, kumlinda na hili swala lisitokezee. Sasa imekuja sasa imetokezea pale kitengo au pale ofisini tuna dawati la kuweza kumnasihi au kumpa ile elimu ya kwamba ikitokezea, kwa sababu inatokezea kuna watu wanakuja pale wanalia na shida na nini, unaona. Kwa hiyo pale sasa sisi tunakuwa tuna kama counseling. Hatuna kitengo cha counseling by nani lakini kwa vile uzoefu wa zile kazi ambazo na makosa tofauti tofauti yanakuja, kwa hiyo inapelekea sasa sisi watu kuweza kuwa cancel, kuwa neutralize, kwa sababu watu wanakuja wanakuwa wapo katika ile panic zone. Maana yake mtu humwambii lolote, anachotaka yeye afikiwe tu mtumio wake, na sometime inakuwa kidogo ina changamoto. Kwa hiyo vile vile kitengo chetu pale tuna kitu tunafanya analysis kwamba limetokezea kosa huko mitaani, likaenda kituo cha polisi, mchunguzi au mpelelezi wa kituoni akaona kwamba hii issue yangu mimi naweza kupata msaada kuja wapi, kwenda kutoka katika cyber crime. Kwa hiyo anakuja na vile kama vielelezo. Kwa mfano kuna watu wametukanana kwa kupitia simu, kwamba huyu kamtukana huyu, alafu akatokezea mmoja akaenda kulalamika kituoni. Baadaye sasa mpelelezi akawakamata akachukua vielelezo. Yani tukisema vielelezo maana yake hizi simu zao, kwamba hizi ndio vielelezo vinaweza vikatupa ushahidi. Wanavileta sasa kwa ajili ya kuvifanyia analysis. Tunavifanyia analysis, baadaye sasa tunatoa ripoti kwa ajili ya kwenda kustand mahakamani as a witness, kama ni mashahidi. Kwa hiyo sasa tunawasaidia huyu mlalamikaji, tunamsaidia kwa sababu content unawezekana ikawa imo, kamtukana kweli. Kwa hiyo sisi tunaenda kusimama kama ni expert evidence kwa ajili ya kwenda kutoa huo ushahidi ya kwamba kweli huyu mtu alimtukana tarehe fulani na kwa kupitia kitu fulani.
Mbali labda na kusubiria la mtu aje ameshadhalilishwa, kuna namna nyingine ambayo mnasaidia labda jamii kwa ujumla ili kujiepusha na masuala ya ukatili wa kimtandao?
Jamii tunaisaidia directly in term of elimu. Yani tukitoa elimu, tukipita kama hivi kwenye TV, kwenye radio, kuna matamasha tofauti tofauti, kuna mabaraza ya vijana, tunaenda ili kusudi ya kwamba watu waweze kuelewa what is going on, kwa sababu katika ufanyaji kazi wetu wa polisi manake ni lazima tufuate nini? Procedure. Kwa hiyo procedure iko kwamba any issues imetokezea mitaani, hatuwezi tukaifesi sisi directly kama kitengo cha cyber, no. Lazima manake procedure zifuate. Sisi tunakuwa tuna act as a msaada kwa wale wapelelezi, kwa sababu ndo tuna kesi imekuwa initialized. Baada ya kuwa initialized, mpelelezi sasa yeye ndo ana uwanja mpana kuweza kupeleleza kesi yake ili iweze kwenda wapi? Mahakamani. Kwa sababu sisi kama cyber sio wapelelezi.
Sisi ni wachunguzi. Kwa hiyo sisi ili kuwasaidia jamii ni kuweza kutoa elimu. Lakini kuna muktadha mwingine ambao wapelelezi sasa ndo wanataka msaada kutoka kwetu ili jamii nayo iweze kuwa salama.
Swali lingine kwamba watu wenye ulemavu wanawezaje kuwa salama dhidi ya ukatili kwenye mitandao?
Niseme ulemavu, kuna ulemavu mwingi sana. Kwamba kuna ulemavu tunasema mfano ulemavu wa kutokusikia, lakini baada ya kuwa hasikii of course atakuwa anaona. Na kuna wale ambao hawaoni, lakini wanasikia. Kwa hiyo kwa kupitia hizi elimu, kama mtu ambaye hasikii anaona kwa kupitia nani tofauti tofauti, of course atakuwa anasoma. Kwa hiyo atakuwa anasoma zile, na kuna vipeperushi vingi ambavyo tunakuwa tunavitoa kwa ajili ya kuweza kutoa nini? Kutoa hizo elimu. Kwa hiyo walemavu wanasaidiwa katika muktadha kama watu wengine wanavyosaidiwa. Ina depend on ulemavu wake. Tayari. Kwamba kama atakuwa hasikii, yeye atakuwa anaona. Kwa hiyo ataona kwa kupitia mfano vipeperushi na nini na matangazo, lakini na yule anayesikia atakuwa anasikia elimu. Kwa hiyo tunawasaidia katika muktadha kama huu ili isiweze kufikia ile stage ya kwamba na wao wanakuja wanazalilishwa, kwa sababu tunasema kwamba ili ukatili usitokezee au tuseme wizi au tuseme makosa yoyote yale yasitokezee, lazima jamii ijikubalishe wao kama wao, kwa sababu haya makosa yanatokezea ndani ya jamii. Kwa hiyo jamii wanatakiwa kwanza waelewe. Kuna watu anakuwa anafanya kosa lakini hana ile nia kwamba mimi hapa nafanya kosa, labda kutokujua. Lakini hakuna defense hiyo. Hakuna defense ya kwamba kusema ignorance of the law. No, hakuna defense hiyo kwamba wewe ukifanya kosa kwamba nilikuwa nafanya hii lakini nilikuwa sijui. Hamna sheria kama hiyo ambayo defense kwamba unaweza ukasema kwamba mimi nilikuwa sijui sheria. Lakini sasa kwa kupitia hizi elimu ndio tunawaamsha watu ili waweze kuelewa kwamba hicho wanachokifanya kosa. Kwa mfano unaweza ukasema wewe kwamba mimi namtukana mtu fulani kwa kupitia SMS afu nafuta. Ukawa unajua tu is just the actual. Lakini sio kawaida, manake pale umecommit an offense na kuna device ambayo ushahidi ambao utakao kuja kuelezea kwamba wewe. Kwa hiyo mtu anakuwa hajui anachokifanya, lakini vipi kwamba kwa kupitia hizi elimu anaweza kujua, kumbe ninaweza nikawa monitored anywhere, kwa sababu tayari umeshatumia hivi device.
Mmekuwa mkipokea kesi ngapi za watu wenye ulemavu wanaodhalilishwa mitandaoni, na huwa mnachukua hatua gani ili kuwasaidia? Maana wengine unakuta ndio hivyo kama walemavu wa akili, mnakuwa saa zingine hamwajui ndugu zao.
Ndio.
Huwa mnachukua hatua gani pia kuwasaidia?
Nashukuru sana. Kwanza niweke ufafanuzi kwamba sisi kama kitengo cha makosa ya kimtandao, nimeongea mwanzo, directly hatupokei kesi from civilian, kwamba kutoka raia directly, hapana. Yaani sisi tunapokea kesi kutoka vituoni. Maana yake kwamba mtu yoyote akiwa kafanywa kosa lolote lile, yani lolote lile la kimtandao, sijui ile kosa gani, jambo la mwanzo lazima anatakiwa aanze wapi? Kituo cha polisi. Kwa hiyo kituo cha polisi wao wanakuja kwa ajili ya kuja kutaka analysis kutoka kwetu sisi kama ni tunasema ni experts kwa ajili ya kutoa zile evidence. Kwa hiyo maana yake sasa kuna scenario nyingi ambazo tunazipokea. Kwa mfano unakuta damu, na tukisema damu maana yake ni bubu tunasema, inatokezea anazalilishwa au anabakwa, inatokezea yule alombaka sasa anakaidi, tunasema anakataa.
Anakataa yani.
Kwa hiyo akikataa, kama kutakuwa kuna vielelezo ambavyo vya kielektroniki ambavyo vinaleta ushahidi kwamba huyu mtu kweli alifanya hichi kesi, kwa mfano kama alifanya ili kosa, kwa mfano kama kuna video yoyote, kuna call walipigiana, kuna SMS labda walikuwa wametumiana, whatever. Hizo sasa ndio zinakuja kwa ajili ya kuja kupatikana ushahidi kutoka kwetu. Kwa hiyo inawezekana kuna makosa mengi yanaenda, lakini kutakuwa hakuna ushahidi wa kielektroniki.
Kielektroni.
Kwa hiyo makosa kama hayo sisi kuyajua inakuwa ngumu.
Lakini inapowafikia huwa mnasimama nao mpaka anapopata.
Tunasimama nao, maana yake kama kuna ushahidi tunautoa na tunaenda mahakamani kwa ajili ya kutoa nini? Kutoa ushahidi. Kwa sababu sisi tukienda mahakamani tunakuwa kama ni mashahidi wa kuweza kile kukiproof kile tulichokitoa.
Wanaotumia mitandao ya kijamii tumezungumza kwamba wengi ni vijana na wao ndio watumiaji wakubwa, na hata ukiangalia udhalilishaji au ukatili ambao unaendelea, wengi wanaofanyiwa ni vijana.
Ndio. Sahihi.
Ni nini kifanyike sasa ili vijana waweze kujilinda na ukatili wa mitandaoni?
Vijana tumesema kwanza watumiaji ni vijana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kama jamii, kama serikali, kama wazazi, kama hizi social medias tunatakiwa tuvifanye kwa ajili ya kuweza kuilinda jamii yetu, kwa sababu kulinda jamii sio tu kazi ya polisi. Tuweke wazi kwamba kuilinda jamii kuna vyombo vingi sana, hata ikiwemo hizi social media. Hii nao katika, kwa sababu mimi nikitoa hii elimu, manake wewe ukiipata, ukinirekodi au ukifanyaje, ukiweza kutuma, manake na wewe umechangia katika kufanyaje, kuilinda jamii.
Kuelimisha.
Kwa hiyo kuna wazazi nao wana nafasi yao ya kuweza kuilinda jamii. Kwa hiyo jambo la mwanzo tutoe elimu. Yaani elimu ndo kila kitu. Tukiweza kutoa elimu tunasema tunamaliza mzizi wa fitina, kwa sababu kila mtu anaweza kuwa aware na issue iliyokuwa ipo. Kwa hiyo tunatoa elimu na wale ambao tunawaelimisha waweze kuipokea elimu. Kwa hiyo ni jukumu la walimu, ni jukumu la polisi. Kwa hiyo kwa vile tuna relate, tunafanya hizi issues kila siku, ndio maana tunajaribu kuweza kutoa elimu. Kwa hiyo wazazi nao wachukue nafasi yao kama wazazi, kwa sababu utakuta mtoto anatumia smartphone, is fine. Mzazi unamnunulia mtoto kwa ajili ya academic issues, lakini wewe yule mtoto anakuwa anatumia other perspective.
Kusoma.
Lakini sasa mzazi kama utakuwa huko aware au humfuatilii nyendo baada ya nyendo kwamba is fine, ana account ya Instagram, what is going on katika account yake, ana Facebook, sio ana WhatsApp, anafanya nini, anatuma nini, what groups contain katika simu yake.
Anafanya nini? Anatuma nini?
Kwa unaweza kuja ukakuta mtoto mdogo wa miaka 15, lakini ukija katika group zake za nani, kuna mambo ambayo hayaeleweki na haendani na umri wake.
Haendani na umri wake.
Kwa hiyo mzazi sasa kama hana ufuatiliaji wa mtoto kinachoendelea, inakuwa nayo ni changamoto. Kwa hiyo mzazi naye ana nafasi yake, au mlezi. Tukisema mzazi maana yake tunajumuisha na mlezi.
Walezi wote.
Vile vile walimu nao wana nafasi yao, wanatakiwa waanzishe midahalo. Kwa mfano mimi nakumbuka wakati nilipokuwa nasoma secondary previously mpaka leo, mdahalo wa kwamba pesa na elimu, kwa maana kwamba imesha ni click ndani ya mind yangu toka zamani. Na tunasema mtoto ukimfundisha ana capture kuliko mtu mzima, si ndio eh? Kwa maana yake mtoto ukimfundisha, ukianza kuanzisha ile midahalo ya kwamba mitandao ya kijamii iko hivi, yani unatafuta tu mada ambayo itawajenga wanafunzi, kwa sababu group hii mna oppose this na group hii mna support hichi. Kwa hiyo kuanzisha ile midahalo nayo inajenga.
Unatoa wito gani sasa kwa jamii juu ya matumizi sahihi ya kimtandao ili kuepukana na ukatili wa mitandaoni?
Nashukuru sana. Wito wangu au kwa kuwakilisha Jeshi la Polisi Tanzania, wito wangu ni kwamba mali ya mtu au usalama wa mtu unaanzia kwake yeye mwenyewe. Kwamba mtu yeye mwenyewe anatakiwa aweze kujiaware, kujielewa kwamba kama pesa, kwa mfano pesa zako zipo ndani ya Tigo Pesa au information zako ziko ndani ya simu, usalama wako wewe wa zile pesa unaanza kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa ujitambue kwamba hichi nikishindwa mimi, unakuja sasa kumpa lawama mtu mwingine ambao kuna, kwa sababu tunaita kuna primary security na secondary security. Primary tuna prevent, maanake kisitokezee, ambacho unacho wewe mwenyewe. Secondary sasa imeshatokezea, tunafanya nini ili kuweza kukirecover? Kwa hiyo sasa hii ndio tunasema secondary ndio jukumu sasa la ingawaje hata primary ni jukumu la jeshi la polisi, lakini sasa inakuja inatokezea baada ya kwamba imetokezea sasa. Unaweza ukaja ukampa mtu liability ambalo hastahiki, kwa sababu elimu zinatolewa na we mwenyewe unataka. Kwa hiyo ninachowashauri na au ninachoishauri jamii kwamba wanatakiwa wafuate sheria na misingi ya nchi ambayo inatakiwa.
Mi niseme asante kwa elimu yako ya leo, na naamini kila atakayetizama atakuwa anajifunza au atajua kwamba ni nini nifanye ili kujiepusha na masuala ya ukatili wa mitandaoni.
Nashukuru sana. Yeah. Ndio.
Na mtazamaji, hiyo ndio ilikuwa mada yetu ya leo kwamba ukatili wa mitandaoni, na tulikuwa tunaye mkaguzi msaidizi wa polisi kutoka kitengo cha makosa ya kimtandao makao makuu ya Zanzibar. Huyu ni Khalid Suleiman. Na ametuelezea ni nini na nini ambacho kinasababisha ukatili wa mitandaoni. Anachotusii tu ni kwamba ambao wengi ni vijana tunatumia sana mitandao ya kijamii, hivyo tujielewe na kujua kwamba ni namna gani tuweze kuitumia mitandao ya kijamii ili kujiepusha na ukatili ama kuwakatili watu wengine katika mitandao. Na nilipofikia hapa ni mwisho wa kipindi chetu cha Polisi Wetu. Mwendeshaji wa kipindi hiki ilikuwa ni mimi Nuru Mangi. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine kwa ajili ya kujifunza mengi zaidi kutoka katika jeshi letu la polisi. Niseme asante na endelea kufuatilia Al Fatah TV kwa vipindi vijavyo.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.